Yes, e bwana, so kinyonge, hii movie bwana inaanzia hapa. Inaanza na kumuonyesha huyu bidada akiwa anazungumza na simu. Mara ghafla mpenzi wake huyu hapa akaja. Huyu ni mume wake bwana. Ni moja kati ya familia ambayo inapendana sana. Kwa hiyo leo hii hapa mshikaji ametoka zake ndani anaenda jobu. Baadaye baadaye alivyorudi sasa wakaingia kitandani mzee, walipiga piga show pale nini. Basi lakini mshikaji alionekana kuchoka sana. Lakini bibi ilionekana kwamba hata hajapata hamu yoyote, yani kwamba hajaridhika kabisa na kitendo hicho. Basi muda ukaenda, mida fulani asubuhi, mwamba akaandaliwa chai pale, akawa anapiga piga zake chai pale mdogo mdogo, kwa anaendelea kufanya kazi zake. Alipomaliza pale akaamua kufunga simu yake moja kwa moja anyanyuke aende paka chumbani, lakini akakutana na mke wake amekaa na mawazo sana. Akamwambia, hey baby, vipi? Ah, ndo nimeshamaliza kunywa chai hapa, najiandaa kutoka. Akambusu pale bibie moja kwa moja, akamwambia basi bye, tutakutana basi baadaye, nadhani tutarudi. Basi bibie naye ana biashara zake, akaamua kwenda katika biashara zake na duka lake, anauza nguo. Akakutana na mfanyakazi wake nini, wanapiga piga hesabu, mara ghafla rafiki yake huyu hapa akaingia. Hey shoga, vipi mzima? Umerudi muda eh? Nimerudi basi na mimi ninahitaji hapa nguo mbili tatu, hebu ngoja nikuungishe kidogo. Kwa hiyo bibi naye akachagua nguo zake kadhaa pale, ili mradi aziweke pale kumuungisha shoga yake. Basi akatoka pale moja kwa moja akaenda kukaa ofisini kwao. Ili wametulia dakika kadhaa tu, kuna mtu alionekana kuleta zawadi. Bwana, zawadi umeletewa na mume wako hii. Basi kipindi wametulia pale, mtu na rafiki yake, rafiki yake akawa anamuuliza, hivi kinaendelea nini wewe na mume wako? Naona mnapendana nini wenyewe, hebu nipe story yoyote. Lakini bibi huyo hapa akawa anagoma kabisa, anambia wewe, nimekwambia acha kabisa kusimulia story kuhusu mume wangu, sawa eh? Siji kusimulia chochote kabisa kuhusu mume wangu, kwa hiyo niache. Basi muda ulienda, bibi huyo hapa alirudi nyumbani na mume wake alirudi paka nyumbani. Alifika pale akamkaribisha vizuri, akamwambia vipi, umeshindaje? Ah, yani nipo bored sana, yani kiukweli kwamba nimekumisi sana ni kuwa na wewe karibu. Vipi? Basi subiri dakika mbili tatu, naweza naongea na simu hapo dakika moja na kuja hapa tuendelee kuzungumza. Kwamba mshikaji hana muda kabisa na mke wake. Hata muda wa usiku pia mpenzi wake anahitaji tendo la ndoa, yeye yuko zake bize tu na kazi. Basi leo hii hapa mke wake alitoka mpaka sebleni akaenda kumfuata, akamwambia vipi? Njoo basi tulale. Kwa nini unakuwa bize muda wote eh? Nakuja mke wangu, haina shida. Basi bibi aliondoka huku amekasirika, lakini hakuonyesha kabisa. Basi alipofika zake kazini la rafiki yake, rafiki yake alikuwa anambia kwamba yani mimi mume wangu yani namuona amenichoka kabisa yani. Basi bibi naye alirudi zake nyumbani leo, mume wake amerudi zake kutoka kazini, akafika pale bibi leo ameanzia champagne nzuri sana ameiandaa. Basi akamkaribisha pale mume wake kwa bashasha nini, akamweka chini akamwambia leo nahitaji nikupe furaha ya hii dunia, kwa hiyo kaa hapo chini. Lakini mwamba akaonekana yuko busy, akamwambia bwana, kuna mjomba wangu leo anakuja, basi nahitaji nikampokee. Akamwambia tulia, achana nao, lakini mpenzi niache basi kidogo nipumzike, maana nahitaji nitoke asubuhi sana niende nikamfuate mtu. Kuhusu hili mambo yote atakaa sawa sawa. Basi mwamba aliamua kumkacha namna hiyo hapo mke wake. Lakini mke wake ana uhitaji sana na yeye kwamba kwa tendo la ndoa hawajafanya muda mrefu sana. Kwa hiyo bibi alionekana kukasirika sana baada ya kumuona mume wake amemkacha. Ile kuingia chumbani na kukutana na mume wake amelala fofofo, yani kwamba haelewi hata kidogo. Basi akajua hapa hapa, akaenda kumpapasa papasa. Ile kumpapasa papasa, mwamba alivyoshtuka akasema ah, nimeshachelewa, nimeshachelewa. Yani baada ya kuwaza yeye na mke wake, lakini akaonekana kuonekana kuwa amechelewa kabisa. Basi bibi akaamua zake kujitupa zake kitandani alale, aachane kabisa na mume wake. Basi kwa upande wa nje leo hii hapa mwamba huyu hapa ambaye anaitwa William, huyu ndo mpwa wa mshikaji yule pale. Hey, umechelewa eh? Umekaa sana eh? Basi sorry sana nilichelewa kufika hapa nyumbani. Basi bibi aliamua kufungua mlango na moja kwa moja kuingia paka ndani. Wametulia ile sebleni na kula msosi, lakini mwamba mume wake na huyu bibie akawa anamwambia huyu bwana atakusaidia mambo mengi sana katika biashara zako, maana alisomea mambo ya biashara. Kwa hiyo chochote utachoona kinaenda tofauti atakusaidia. Basi sasa fikiria, mwamba aliamua kutoka ku escape kidogo, alienda kumeza vidonge. Sasa vidonge hivi mpaka sasa hivi hatujajua vya nini, lakini mwamba anaonekana anaficha sana kwamba kuna ugonjwa anaumwa, lakini mke wake hahitaji kabisa kumwambia. Akamwambia mbona umekuja huku peke yako? Ah, hamna, kuna vitu naweka sawa, nakuja sasa hivi. Basi aliamua kuondoka mke wake kwenda sebreni na Kumwacha mshikaji pale. Mshikaji naye huyu hapa aliamua kubeba maji moja kwa moja akatoka pale. Basi kwa upande wa pili mchizi hapa aitwaye William alienda katika kampuni moja hapo kwenda kuomba kazi. Alipofika pale na mshikaji wake walipata kazi, walishukuru sana, akamwambia basi kesho mnabidi asubuhi sana muwe hapa. Basi Mwamba alikutoka paka nje ya ofisi ili kusubiri daladala. Sasa kipindi anasubiri daladala alikutokea binti mmoja ambaye anafanya kazi katika ofisi hiyo hiyo. Walijuana kwamba ni moja kati ya mtu ambaye ni mdogo wa rafiki yake ambaye alisoma naye zamani sana. Kwa hiyo walijuana pale vizuri sana, walifurahi, walicheka nini, wakaamua kuita taxi kwa pamoja ili waende safari moja, maana wanakaa karibu karibu sana. Basi bibie huyo hapo akaingia katika gari, wakawa wanasimuliana story, vipi baada ya miaka mingi ilikuwaje? Basi mara ghafla bibie akafika sehemu ambayo anahitaji kushuka. Alishuka sehemu yake na mwamba akazidi kuendelea na safari huku anawaza. Basi alirudi paka nyumbani. Kwa upande wa nyumbani huko alimkuta anko wake yuko zake busy, yuko zake sebuleni. Hey, vipi mzee umerudi? Ah, vipi kazi zinaendeleaje? Ah, nashukuru Mungu mambo yanaenda fresh. Hivyo hivyo ninazidi kukomaa na jiji. Basi kipindi ametulia pale, muda huo huo mke wa mshikaji huyo hapa alifika na kuchukua na moja kwa moja. Walitoka leo hii hapa out kidogo. Lakini mwamba anaonekana anaangalia kwa jicho la tatu sana. Huyu hapa ni mpwa wa shemeji yake. Basi huyu ni shemeji yake kabisa. Basi leo hii hapa mwamba aliamua kutoka zake ndani akakutana na shemeji yake ametulia pale. Akamwambia vipi? Akamwambia hapa kuna biashara zinanisumbua sana. Ni kila muda nahitaji kulogin katika hizi account lakini zinanisumbua. Sasa sijui nitafanyeje yani. Hata sielewi maana mara mwisho nimelogin kwenye account ya mume wangu. Basi mwamba aliamua kumsaidia pale bibia chap chap ili akaunti zake ziende sawa ili aendelee kufanya biashara. Basi akamwambia ukiwa na shida yoyote niambie. Basi mwamba leo hii hapa alisogezwa paka mitaa ofisini kwake na bibia baada ya kumpa shukrani ya kumsaidia biashara zake zimekaa poa katika akaunti zake za kimitandao ya kijamii. Basi akiwa bana, nitakuja kukufuatilia, ni jambo dogo sana. Sasa mwamba alivyoshuka tu kuna mshikaji wake ambaye alikuwa anamsubiri pale. Oa, naona leo mwamba umekuja na chuma bwana. Ah, hamna bwana, ni familia nimeletwa mpaka hapa. Kwa hiyo ambia oya, mtoto bwana, usiniambie hivyo bwana, yule ni familia yangu bwana, usiwe kama hivyo. Basi kwa upande wa baadaye hivi nyumbani bibie alilala zake hivi akaamua kumfuata mume wake. Si unajua bado anamhitaji sana mume wake karibu yake. Sio kwamba hampendi, anampenda sana. Ila sasa mwamba anaonekana hana kabisa ushirikiano na mke wake, kwamba muda wote yeye ni mtu wa kulala. Kwa hiyo bibie akaamua tu, ngoja tu nilale zangu, maana naona mambo yananisumbua, kwamba ana hisia za kimwili lakini mume wake anaonekana hana muda kabisa na yeye. Basi bibi alivyoona usingizi usiku hapati kabisa, akaamua kutoka moja kwa moja, labda aende hata kaa sebuleni kucheki movie. Kwa upande wa sebuleni hivi unamuonyesha mshikaji huyu hapa ambaye sio William, yuko zake busy anapiga tizi, kavua shati mwamba, unajua ile watu wa tizi sana. Kwa hiyo anapiga zake tizi, bibi huyu mbona usiku huu anapiga tizi? Basi bibi akaamua kushuka mdogo mdogo, ile kushuka hivi mwamba akamwambia, vipi? Umeshindwa kulala, mbona unakuja hapa kufanya nini? Ah, hamna. Nimekuja tu kupata pata wine hapa, niangalie hata movie kidogo ili mambo yakawa. Ah, basi sawa. Mimi naenda ndani, muda umeenda sana, unaweza ukaenda kulala. Hamna shida, mimi nipo tu hapa. Nitaangalia movie, nitakunywa hata kinywaji, mambo yatakuwa fresh. Kwa hiyo usijali wala nini kuhusu mimi. Basi mwamba aliamua kupandisha zake ngazi kwenda chumbani kwake, huku anamwangalia sana bibie, na bibie pia anamwangalia ile kwa kuibia ibia fulani hivi, lakini kwamba hahitaji kabisa kuonyesha kwamba ana ukaribu sana na huyu mshikaji ambaye ni shemeji yake kabisa yani. Basi muda ulisogea nini, asubuhi imefika, mwamba aliamka sana asubuhi na kuandaa nguo zake kila kitu, ameoga fresh, anageuka hivi. Sasa mke wake akamwambia leo ni birthday yangu. Oh, ash, nilisahau kabisa mke wangu, lakini sasa ni jambo ambalo la kibiashara, nahitaji leo kwenda kuonana na client ambaye lakini mimi ni mke wako, natakiwa leo uniwishi tukae pamoja. Ah, hamna, naelewa mtume, hata mtu mwingine anaweza kwenda kuonana na huyo mteja. Hapana mpenzi, nahitaji kwenda mimi, narudi jioni leo hii hapa, nitakupeleka popote unapoenda. Basi mshikaji aliamua kujiandaa pale chap chap, lakini bibie alionekana kukasirika sana. Basi leo hii hapa bibie yuko zake ofisini kwake, anapanga panga vitu vyake, anapiga hesabu ya biashara zake. Mara ghafla kuna mtu alionekana kuleta zawadi pale. Akamwambia, umepokea zawadi? Jamani asante. Nani aloniletea?
Kuna mtoto hapa ameleta hapo nje. Basi sawa, utanihifadhia tu hapo. Basi bibi akaendelea kupiga zake hesabu yake. Basi mida fulani ilisogea sana mpaka mida usiku, bibi alibaki zake jurudi zake nyumbani kupumzika. Alipopumzika pale, shemeji yake huyu hapa ambaye sio William alionekana kusogea mpaka mitaa ile pale. Aliposogea pale akamwambia, vipi leo hii hapa bwana mchizi amekuja na wine. Alipofika pale na wine, happy birthday to you. Akamwambia, happy birthday to me. Umejuaje kama leo birthday yangu? Ah, nimeona kwenye mitandao yako ya kijamii umeposti. Ah, kumbe umenifollow. Yeah, nimekufollow. Kwa hiyo nimeona umeposti. Kaona sio mbaya nikubebea hata kizawadi kidogo. Oh, basi sawa, asante. Basi bibi aliamua kupokea ile wine ili anywe kidogo, mambo yakae fresh nini, wanye furahi. Hata kama kwamba mume wake hayupo, hata shemeji wake anaweza akampatia furaha kama hivi. Basi wakatulia pale nini, akamwambia vipi, inabidi unywe tu enjoy, maana na imani kwamba mpwa wangu kuna wakati biashara tu zinamzidia. Basi bibi akaamua kuvuta pale mvinyo, akaamua kunywa sasa. Hasa pale huwezi ukajua bwana, kwenye hii nyumba bwana wako watu hawa wawili, wa kike na wa kiume, mtu na shemeji yake. Alafu kumbuka kwamba huyu bibi anasumbuliwa sana na mapenzi na mume wake, kwamba hajampa tendo muda mrefu sana. Hasa tujui mpaka saizi kitatokea kitu gani. Basi muda ulisogea sana, watu walikuwa mbwimbwai, yani kila mtu amelewa. Sasa bibi akawa anamwangalia mshikaji yule kwa jicho la karibu, mara ghafla akampa busu shemeji yake kabisa. Hasa alimpiga busu mpaka mwamba akaduaa tu, yani ile si unajua mama mwenyewe naye anamtamani sana shemeji yake, lakini bibi akaamua kukacha, akaona nimefanya nini tena? Akaonekana kama kujutia fulani hivi, akaamua kunyanyuka moja kwa moja kuelekea chumbani kwake. Lakini mwamba aliona kama amekatishwa fulani hivi lala, maana amepewa busu alafu amekatishwa. Akawa anamwangalia, akaendelea tu kunywa zake mvinyo. Kesho yake asubuhi sana mwamba alionekana kurudi. Sasa alivyorudi pale akamwambia, jamani mke, nisamehe sana, maana jana nilichelewa kurudi, nilikata tiketi ya mapema lakini mambo ya kwenda sawa, kwa hiyo nisamehe. Vipi, nitakupeleka popote leo unapopahitaji, kwa hiyo mambo yote yatakuwa sawa, nisamehe kwa hilo. Akamwambia niache, na mimi leo nina mteja wa muhimu sana. Kwa hiyo na yeye mke wake aliamua kumkacha namna hiyo, akamwambia kwamba mimi na mteja. Basi leo hii hapa kipindi anatoka mwanamke, shemeji anatoka juu, huku shemeji anatoka chini, William ambaye anatoka chini akamwambia vipi, mbona kama unanikimbia kimbia hivi baada ya kitendo ambacho kilichotokea, ukumbuke kama ulinipiga busu, limeniconfuse sana. Basi mwamba bwana leo hii hapa akawa anarudi zake kazini. Sasa kutoka zake kazini, anaenda zake kazini, akawa anawaza, yani kama ana mawazo fulani. Akamwambia vipi? Rafiki yake akawa anamuuliza, mbona kama upo kwenye deep play, yani una mawazo sana. Mara ghafla akapokea simu kutoka kwa mpwa wake, akamwambia vipi, unahitaji leo bwana umpelekee shemeji yako funguo ya gari yake, inatoka garage, kwa hiyo naomba unisaidie kumpelekea, maana ana usafiri wa aina yoyote, basi fanya hivyo mpelekee. Kwa upande wa pili huko bibia yuko zake busy ofisini, mara ghafla shoga yake huyo hapa akafika. Hey jamani shoga, happy birthday to you. Najua nilikuwa na mambo mengi na mimi jana nilisafiri, yani birthday yangu jana unakuja leo, jamani nisamee mimi. Basi haya sawa, zawadi yangu iko wapi? Hey jamani, zawadi yako nitakuletea, usiwaze kuhusu hilo. Basi walifurahi pale, walicheka kwa pamoja. Akamwambia kwamba huwezi amini, mara ghafla mshikaji ambaye aitwa William pale pale akaingia. Akamwambia vipi, mbona sina ahadi na wewe yoyote? Akamwambia brother amenipigia simu nikuletee funguo ya gari. Akamwambia vipi huyo eh? Basi shoga yake alionekana kuvutiwa sana na mshikaji ambaye aitwa William. Alitambulishwa pale, alishikana mikono, akamwambia bwana karibu sana, nashukuru sana kwa kujua. Hasa kipindi anapeana mikono, akamwambia mbona mnapeana mikono muda mrefu sana? Basi mzee, itaendelea hii.